Wasanii wengi sana.
Hatuwezi kusema kwamba tulisign mtu yoyote. Kile naweza kusema tu kwamba tuli launch officially the label. Okay? But hakuna yule alisainiwa. Derrick na Sammy G ni walikuwa two faces of the launch kwa sababu hao ndio tulikuwa na recent song na wao.
Mambo na kusainiwa, yeye mwenyewe alishasema mi hakuna haja, hakuna kitu naweza ongezea wala kutoa. Alishasema yeye hakusaini mtu yoyote, hakusaini mtu yoyote. Ila namshukuru sana kwa support pia aliyonipa mimi.
Ladies and gentlemen, thank you so much for tuning in into truemax KE, your favorite infotainment channel. Of course, ukiniona nimekalia hii kiti jua mambo ni moto, mambo inachemka, mambo inakuwa ni fire ama vipi. Now, today we wanna discuss about huyu msanii ambaye ametrend hapo awali like 2 months ago, anaitwa Sammy G. Nikitaja hiyo jina kila mtu anajua Sammy G ni nani, sivyo? So Sammy G amepokea matokeo yake ya KCSE jana. Surprisingly, sitasema grade yake, lakini ni mtu ambaye amepita vizuri, amefaulu, ila kuna kitu. Ukiona nimekaa hapa, lazima kuna kitu kuhusu signing yake Sammy G. Finally, the truth has come out that Sammy G was not signed. Guardian Angel amemruka kipetero kiyesu. Mnajua nikisema hivyo namaanisha nini? Inamaanisha aje? Sammy G has confessed to the public that he was not signed and he cannot take that deal anymore. So my swali ndio hii, my question ndio hii, swali yangu ndio hii kubwa sana. Is there any issue between Sammy G, Presenter Kai and Guardian Angel? That's the discussion of today. If you have any information, if you want to keep that conversation going, make it there hapo kwa commenting section. Weka hapo hivyo what you think, how you think about this story, then tutakuwa tunapata feedback zenyu, tutakuwa tunasoma ndani ya show. So right now, Presenter Kai recently posted about Sammy G not being signed by Guardian Angel. That means Sammy G is no longer working with Guardian Angel and is no longer working with Seven Heaven Music. So hii yote ilikuwa scam. All those things that uliona Guardian Angel akiingia pale analia, anasema oh nini nini, nimemchukua huyu, nimefanya nini. Scam. Niliwaambia sisi tutawaanikia watu scam, watu wale watu wenye hawaelewi nini wanataka, watu ambao wanajificha kwa Mungu, tunawaweka, tunawaanika tu wazi, hatutawabagua ama vipi? Ukifanya kitu mzuri tunakuweka kwa public, umefanya kitu mzuri. Ukifanya kitu wrong, sisi na wewe hapo hivyo. So if this message happens that umeiona, don't feel overreacted ama nini. So usi overreact. We are just communicating to the public. We are showing the public whatever is happening right now, because Sammy G came out clearly. He is not signed. He is not working with Guardian Angel and Seven Heaven Music. So the recent call that we made from my previous show, hiyo ni Top Match show. So we called Guardian Angel, and the feedback that we got, it was not pleasing, because the how people talked. By the way, it was about we were calling Guardian because of Steve the Singer. So we wanted Guardian to listen to Steve the Singer's songs so that waone kama wanaweza fanya kakitu, but surprisingly everything went off. Vile the conversation haikuwa that catchy, so we had to end the conversation up. So today everything is out that Sammy G is not signed. Whoever is spreading those rumors that Sammy G is signed, please, Sammy G is not signed. And right now, from the look of things, from online DCI, it is clear that Sammy G wants to work with Presenter Kai, because that's the man that brought him into fame. So when you listen to Sammy G, you listen how To his song, how he composes, how he crafts his work, it means that kuna growth, kuna maturity kwa line delivery na hizo vitu zingine. So I think whoever advised this young man called Sammy G, you did the best thing, kwa sababu and personally I even shared with some of my friends that after Sammy G being signed, kutangazwa amekuwa signed kwa Seven Heaven Music, the next song that he released hakuifanyia hapo. So it ilianza ku bring those question marks like, what is happening? Why? Unaona, why release in another production yet you are signed into this production? So what I'm seeing here is a blame game that is trying to ama ni watu wa vitimbi. Unajua pia tunaweza kuwa tumekalia kiti na ni vitimbi tunapigwa hapa hivi. If Sammy G wants to release a new song, please, if that's the direction that you are taking, that's a wrong direction. This is my advice to you, that's a wrong direction. If unafikiria you want to create, you want to clout chase about the Seven Heaven Music and whatever, so you just know that that's the wrong direction, because Kenyans already walishakupenda na wameku accept kwa music industry ya gospel. So if you think you are clout chasing, let me hope it's not clout chasing right now. Let me hope so. But kama ni clout chasing, utakuwa umefanya kitu kingine mbaya sana, utakuwa umeharibia Guardian Angel jina na itakuwa kitu poa. So my message to Guardian Angel is this, like, make manze, you are the president of gospel. You are the president of gospel. After Apoko handing over to you, Mr. Guardian Angel, please listen to the voice of the people. If someone wants to work with you, please work with that person as per your expectation na expectation zake. Watch.